Warattili lqurana tartila, isome Qur'ani kwa hukumu zake. Qur'an si chepesi, ni qaulan thaqil, kauli nzito. Sasa katika Ramadhani yatakiwa kila mmoja katika sisi aitukuze Qur'ani, akae kwa mashekhe, ajifundishe, kama ni ahkami, kama ni tilawa, kama ni kadha, kama ni kadha, ajifundishe. Na tatizo ambalo wengi tunalo Waislamu wa leo, tumetosheka na kile tunachokijua, na ndio maana utakuta anakaa shekhe anasomesha darsa, utakuta huku kuna mtu kakaa pale anasoma Qur'ani, mwingine kakaa anasoma Qur'ani pale, mwingine anasoma Qur'ani kule, mwingine kule, kaannahu kad iktafa ma bihi, kana kwamba yeye katosheka na kile alichokuwa nacho, hana haja na mtu mwingine kumfundisha wala kumsomesha. Ndugu zangu, haya ni makosa makubwa tuyafanyayo. Usitosheke na kiraa yako ndugu yangu, huenda ukawa unakosea wewe lakini hujui. Fata sunna ya Mtume, mwendo wa Mtume. Kaa darasani mbele ya mwalimu akuoneshe kwamba hapa sivyo. Ukisoma Alhaqa, hii ni mada ambayo lazima ivute haraka sita, hakuna namna. Kwa hiyo ukiichomea hapo unapotaka wewe unakufuru na utakuwa huna excuse wala huna msamaha mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu tumekupa umri na tukakupa nafasi na walimu walikuwepo, lakini ulitosheka na kile ulichokuwa unakijua. Kwa hivyo leo hakuna udhuru.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.